Ni usiku wa Irene na nipo na Irene mwenyewe hapa katika siku hii ya leo. Navyomuona jinsi ambavyo amependeza, mtoto mweupe mzuri, wadada weupe siku hizi ndo wanaolewa, uongo kweli?
Kweli.
Basi amemaliza mzima za kwako.
Mzima. Nzuri.
How do you feel send off yako ilivyokamilika mpaka sasa hivi? Unajihisije mwenyewe?
Namshukuru Mungu imeenda vizuri.
Kila kitu kimeenda vizuri.
Ndiyo.
Umefurahi na nini hasa tangu unapoingia, ile vibe la watu haikukupa hata kidogo ka pressure unapoingia, watu wote wamejaa kwa mara ya kwanza, labda kuwahi kusimama mbele za watu?
Ni kweli, lakini ilikuwa ni siku ya kitofauti. Ila namshukuru Mungu ilienda vizuri. Kwanza sikutegemea watu wengi kuwepo. Alafu pia Crown Mates, timu ya MC Dr. Cheni na maandalizi ya ukumbi uliofanyika hapa Duncan na
Everything imekuwa right kwako. Hivi nikikupa nafasi ya kumtakia neno moja mume wako mtarajiwa, neno la kumwambia mume wako mtarajiwa, ni neno gani ambalo unatamani kumfikishia, hata kama akitazama hii video asikie mke wangu mtarajiwa kaniambia hili neno?
Nampenda na kumheshimu.
Hebu kwanza rudia vizuri. Kuna namna ambavyo unatamka huyu Irene. Kuna namna ambavyo unatamka. Hebu kwanza twende.
Nampenda na Mungu anisaidie nizidi kumheshimu.
Kabila gani wewe?
Mpare.
Wapale wanakuwaga hivi. Bwana, hii ni sherehe yako. Tumekuwa hapa katika ukumbi wa Duncan kwenye siku hii ya leo kuanzia majira fulani vya saa moja moja mpaka sasa hivi tumekamilisha send off ya Irene hapa na imekuwa vizuri kabisa, lakini kwa udhamini mkubwa wa kadi yako ambayo ni kadi ya kidijitali, na unavyoambiwa bwana, katika siku ya leo watu wanavyoingia tu kadi yako wamesimama pale mlangoni na ndio shughuli yao wanafanya pale, wana scan zile kadi zote ambazo ni kadi za kidijitali unazipata kutoka kadi yako. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kama kadi yako, lakini pia sherehe yako wapo hapa wamehusika pia katika masuala yote ya picha. Veni Catering pia wanahusika na masuala yote ya chakula, nao pia wametuhudumia vema hapa katika siku ya leo kwenye ukumbi wa Duncan. Kutoka serikalini ukisikia wale bwana, mimi ni wa mnatamka neno lipi lile?
Utumishi.
Kuna neno fulani natamkwaga mimi kwenye system.
Li.
Wa kwenye system ndo hawa.
Haya.
Habari yako?
Salama, habari sasa hizi?
Salama mzima.
Mzima za kazi.
Una neno gani la kumzungumzia Irene ukiwa naye katika eneo la kazi, nje ya eneo la kazi, wa aina gani hasa?
Kwa kweli huyu binti ni mfanyakazi mwenzangu, ni binti msikivu, binti mstaarabu, hana shida na mtu yeyote, anafanya kazi vizuri, ana adabu kwa kila mtu, awe mkubwa awe mdogo. Na ndio maana unaona pia leo na ni mtu anayeshiriki na wenzie katika jambo lolote lile. Na ndio maana unaona leo tumejitokeza kwa wingi. Tupo nusu, tumekuja nusu.
Yani vibe lote hili mlikuwa robo tu.
Tumekuja robo, tumekuja robo. Yaani ni wengi, tuko zaidi ya 150.
Wengine wako wapi sasa? Mbona hatujashuhudia?
Wengine wako Dodoma wamesafiri kikazi, wengine wako Mwanza, wengine wako Mbeya. Juzi wengine nao wameondoka kwenda Arusha kwenye shughuli ile ya Mei Mosi.
Turudi kwenye sherehe yetu hapa. Tangu sherehe inaanza kati mpaka sasa hivi imemalizika, ni kitu gani ambacho hasa kimekusurprise ama kwingine ambacho hasa kimekuvutia zaidi?
Kilicho ni surprise kiukweli ni style ya kupeleka champagne kule kwa bibi harusi.
Kupitia magari. Shaka magari unaweka champagne.
Kitu kingine kilichonivutia kiukweli, MC na timu yake wameenda kwa muda mzuri, yani wamepangilia sherehe vizuri. Tumechelewa kuanza lakini tumemaliza, tumewahi kumaliza.
Neno moja la kumsindikizia Irene katika siku yake nzuri leo.
Mimi namtakia Irene maisha mema, akaishi vizuri na mume wake, akawe mtiifu kwenye maisha yake ya ndoa na akawe mcha Mungu, kwa maana maisha bila Mungu kwa kweli sisi hatuwezi, na yeye mwenyewe hatoweza. Kwa hiyo ukimtumainia Mungu kila jambo lako lote utafanikiwa.
Shukrani sana.
Amina.
Bi harusi alivyopendeza, na kwa sisi watoto wa mjini kwenye mambo ya zawadi.
Hano hano. Hivi mnajipangaje? Hebu kwanza leo niambie. Tuseme mnavotoa zile fedha, hivi zote mnachanga kwa pamoja ama ni mmoja tu bwana, mimi ni kibopa wangu tayari nishampiga tayari mtu fulani huko, ninacho hichi hapa hichi, unatoa?
Kwa mfano kama sisi tuna chama, kuna kikundi ambacho tunachangishana kiasi kadhaa kiasi kadhaa, tunampa muhusika na pia unatoa cha kwako kama hii cha kwako. Kama mimi pale tumetunza chama na pia mimi kama mimi nimetoa.
Kwa mfano kwa kikundi mnatoa kila siku, mnamchangia fulani ama mnachangia, mmoja hataki kutoa, hatoi. Huku hatoi, huku hatoi. Tunaye huyo.
Hapana, sisi wote tumejichagua wajasiriamali. Hamna mtu ambaye mbabaifu, hela zinatolewa kwa wakati na mhusika anapatiwa hela yake kwa wakati.
Faida zaidi ya vikundi vyenu ni zipi? Inawezekana wengine wanazitazama tu kama vile wadada fulani vimechangamka changamka sana, lakini kumbe kuna faida ndani yake. Ni zipi nyingine?
Tunasaidiana kuinuana kwa sababu ile ni hela, ukishakabidhiwa unafanyia chochote unachokihitaji.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Neno moja kwa Irene kwenye siku ya leo kumsindikiza kwenye usiku wake mzuri wa send off.
Irene ni mdogo wangu japokuwa yeye mnene na mrefu. Namuombea tu ndoa yake iwe ya amani na furaha tele, uvumilivu ndio unahitajika.
Shukrani sana.
Asante.